Kwenye mafanikio changamoto zinaingia kuona mko imara kiasi gani. Na mimi niseme kwamba watendaji pamoja na maafisa ugani wote mmefanya kazi nzuri sana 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 sana, mmefanya kazi nzuri sana. Nimepata ujumbe nyingi wananchi na nini. Sasa tumeanza kula samaki, ndio tuko katikati ya kiwiliwili. Kazi tuliyoifanya siku nne ndo tunaenda kuianza sasa rasmi, kwa sababu amepita amepita amepita, na asubuhi kuanzia saa 2 nilikuwa na yeye tunaweka mikakati lisali zima. Kwa hiyo umefanya kazi nzuri sana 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 sana, wanasema kwa kweli mimi nimefarijika sana. Leo nilikuwa naongea na mzee, mzee anasema bwana, kwa kweli Kisarawe mmejitokeza na mmeonyesha nia. Deni tulilonalo ni kupata ile orodha ya wakulima na ukubwa wa mashamba wanayolima, na sio kwamba na nyie tu msimamie wengine kwa kupitia wenyeviti wa vijiji, na nyie mpata maeneo mlime. Na Buberwa tuna wale ambao maafisa watendaji wanataka, kwa sababu huwezi ukamsaidia mtu amepata maendeleo, wewe una shida. Msipokonye mashamba ya watu, lakini kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji na nyie ombeni mashamba mpewe mlime pamba. Na mimi ile kupitia kwa mkurugenzi mtajisimamia wale ambao mko na nia ya kulima. Kwa sababu gani? Maeneo yako tu. Kama mtu anakuja anapokonya heka 8,000, wewe ukipewa heka 10 kuna shida gani? Ndio utajiri huo. Kwa hiyo usione kwamba na kitu pekee cha kumkomboa mwananchi ni kilimo. Kwa hiyo nyie limeni, ni heri mimi niwatetee nyie, nikisema mbaya mimi ndio niwaelekeze. Na yale matrekta yakija, unaenda unalima kwa mtu heka 10 na wewe unajimegea, unalima heka 1. Ndio hivyo, sio dhambi kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo kule unapoishi ndio unaanzia maisha. Usiseme mimi hapa niko Kisarawe sio kwetu, hamna. Maisha unayaanzia pale unapoishi. Na pamba ni zao ambalo samahani, hivi ni miezi mingapi tunavuna? Mitano. Kwa hiyo kama sisi huku Kisarawe tunaangua mara mbili, tunaweza tukalima mara mbili, si ndio? Kwenye maeneo ya Chepe kwa mfano Masaki kule Yombo Rukinga kule chini, Mafisi Dororo kule nimeona kuna chemchemi kule, mnalima, mnafuga na wahamasisha. Kwa hiyo leteni wakulima idadi yao na mashamba yao haraka iwezekanavyo.